Kusikia sauti yake kupitia neno lake. Tunaendelea na somo letu linalotuhakikishia jinsi Mungu anavyoweza kutupatia ushindi, jinsi Mungu anavyoweza kutupigania, jinsi Mungu anavyoweza kutushindia. Na tayari tumeshaona uweza wa Mungu na ukuu wake ambao ndio msingi mkubwa unaotuhakikishia ushindi. Ni kwa sababu ya zile sifa ambazo Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo anazo. Tayari tumeshaona Mungu huyo wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, moja ya sifa zake ni kwamba yeye anajua yote, anajua kila kitu, anajua mwanzo, lakini pia anajua mwisho, anajua mwisho utakavyokuwa, kila kitu anajua. Na ndio sababu tuliona utambulisho wa Mungu huyu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo na Yusufu pamoja na Musa na mashujaa wengine wa imani ambao wameandikwa kwenye Biblia, lakini na wengine ambao hawajaandikwa kwenye Biblia, kwa sababu Mungu huyu ambaye ni niko ambaye niko ameendelea kujidhihirisha kwa watu wake. Alijidhihirisha wakati ule, lakini anajidhihirisha sasa na ataendelea kujidhihirisha siku zote za maisha yanayoendelea katika ulimwengu huu. Na sifa nyingine ni kwamba Mungu yeye ni mwaminifu kwa neno lake. Ndio maana kwenye Yeremia 1:12 anasema Mungu analiangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Amekuwa akifanya hivyo wakati uliopita, anaendelea kufanya hivyo wakati tulio nao, lakini pia ataendelea kufanya hivyo wakati ujao. Lakini pia tuna uhakika na Mungu huyu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa sababu yeye ni mkuu na ukuu wake na uweza wake unaonekana katika utendaji wake na nguvu zake, yaani udhihirisho wa nguvu za Mungu. Na tunaona pale ambapo aliweza kujitambulisha kwa Musa na kumtuma Musa katika nchi ya Misri, aliweza kudhihirisha ukuu wake na uweza wake kuweza kuwaokoa watu wake kutoka katika utumwa wa Misri, na akaweza kuwapigania katika safari yao na kuhakikisha wanafika katika ile nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani ambayo alikuwa ameiahidi, alikuwa amewaahidia watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hayo mambo manne yanaweka msingi imara wa kusimamia kuhusiana na Mungu huyu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini kitu kingine ambacho ni msingi Na kinatuhakikishia ushindi ni maandalizi. Ni maandalizi ya Mungu ya kabla yaliyofanywa na yanayofanywa kuhakikisha Mungu anawapigania watu wake na kuwapatia ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani hapa tunaangalia mambo ambayo yanatuhakikishia ushindi. Tunaposema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo huwapigania watu wake na kuwapatia ushindi, ni lazima tuwe na uthibitisho wa kile tunachokisema. Haleluya. Ni lazima tuwe na uthibitisho wa kile tunachokiamini pia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na tayari tumeshaona hayo mambo matatu yanayotuthibitishia ya kwamba tunaposema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni Mungu anayewapigania watu wake, ni Mungu anayewashindia watu wake, tayari tumeshaona baadhi ya sifa zake. Tumeshaona huwa anajua jambo hata kabla halijatokea, na kwa sababu anajua, huwa anajua pia atakachokifanya. Haleluya. Lakini pia tunaona ya kwamba huyu Mungu tuna uhakika wa kutupigania na kutushindia kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu sana. Ndio maana maandiko sehemu nyingine anasema Mungu si mwaminifu, sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu ni mwaminifu sana kwa ahadi zake. Lakini jambo jingine tunaona ya kwamba huyu Mungu ni mkuu sana, ametukuka juu ya miungu yote. Ni mkuu sana, uweza wake ni mkuu, uweza wake ni wa ajabu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo yanayotuhakikishia ya kwamba kama alivyosema ya kwamba atakuwa pamoja nasi, tunakuwa na uhakika. Mtunga Zaburi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu wewe Bwana uko pamoja nami. Mtunga Zaburi anaposema hivyo, kuna mambo ambayo yanamfanya awe na uhakika ya kwamba hata kama itatokea amepita katika bonde la uvuli wa mauti, hataweza kuogopa mabaya, kwa sababu yupo Mungu atakayempigania, kwa sababu yupo Mungu atakayemshindia, kwa sababu yeye ni mkuu sana. Lakini tunapata hili jambo la nne ambalo pia huu ni msingi mmojawapo unaotuhakikishia ushindi, ni maandalizi ya Mungu ya kabla. Ukisoma katika Biblia unakutana na habari zinazoonyesha maandalizi ya Mungu ya kabla aliyoyafanya kwa ajili ya ushindi wa watu wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo pamoja na utambulisho wa Mungu na uthibitisho wa Mungu kuwapigania au kuwashindia watu wake, kuonyesha ya kwamba Mungu anauweza, ana nguvu na anatoa hakikisho, anawahakikishia watu wake ya kwamba atawapigania. Haleluya. Haitokei tu kwa ghafla, bali Mungu huwa ana maandalizi makubwa ambayo yeye mwenyewe huwa anayafanya. Sawa? Yaani Mungu mwenyewe huwa anayo maandalizi Anayoyafanya, kwa sababu yeye anajua jambo mwanzo mpaka mwisho. Anapojua jambo mwanzo mpaka mwisho, anajua na cha kufanya, na anapojua cha kufanya, basi anafanya moja ya mambo yanayotuhakikishia kwa mujibu wa Biblia, huwa anafanya maandalizi. Tuko pamoja? Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize tu, tutaelewa kadri tunavyoendelea. Huwa anafanya maandalizi, tena maandalizi yake hayawi madogo. Huwa anafanya maandalizi makubwa. Mungu mwenyewe anaamua kujiandaa. Haleluya! Na kuandaa mipango na kuweka mikakati. Haleluya! Kuhusiana na jambo lolote ambalo linahitaji ushindi kwa watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na Mungu kutokana na mipango na mikakati yake, yeye huwa hawai wala achelewi. Ndio kitu ambacho tunatakiwa tufanye nini? Tukielewe. Mungu anapoamua kuwapigania watu wake, kuna kanuni moja ambayo huwa anaitumia yeye. Maandiko yanasema hawai wala achelewi. Kwenye Habakuki 2 mstari ule wa 3 tunasoma hivi: maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapo tunaona kulingana na maandalizi ambayo Mungu anayafanya kwa kile ambacho amekiahidi, kwa kile yeye huwa hawai wala achelewi. Na hata pale inapoonekana amechelewa, unaona nabii Habakuki anatuambia neno la kutia moyo ya kwamba ni vema kuendelea kuingojea ile ahadi ya ushindi ambayo Mungu amewaahidi watu wake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwenye Petro wa pili sura ya 3 mstari ule wa 9 pia. Petro wa pili 3:9 tunasoma hivi: Bwana akawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapo Petro pia anasema kwa jambo lolote ambalo linamhitaji Mungu aweze kuonekana, aweze kuwapigania watu wake, Petro pia anawatia moyo watu wa Mungu ya kwamba yeye Mungu hakawii kutimiza kile ambacho watu wake wamemuomba. Mungu hakawii kutimiza kile ambacho wewe umekuwa ukimwomba. Mungu hakawii kutimiza kile ambacho kanisa limekuwa likimuomba Mungu hata kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
Na atafanya hivyo kwa sababu yeye tayari huwa anafanya maandalizi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye huwa anafanya maandalizi. Na tunaona katika Biblia kuna mambo ambayo Mungu aliyafanya yanayotuthibitishia kwamba Mungu mwenyewe huwa anafanya maandalizi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tutayapitia yale yanayothibitisha kwamba Mungu yeye mwenyewe huwa anafanya maandalizi. Na sisi tunajifunza kwa Mungu kama Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi, mwenye uwezo tu wa kutamka na ikawa. Biblia inaonyesha kwamba yeye mwenyewe huwa anafanya maandalizi. Sasa sembuse sisi ambao yeye Mungu ametuumba. Kwa hiyo na sisi pia tuna wajibu au ni muhimu pia kwetu sisi kufanya nini? Maandalizi. Hapo tunajifunza umuhimu wa nini? Wa kufanya maandalizi. Na nitakupitisha kwenye maandiko yanayothibitisha ya kwamba Mungu yeye mwenyewe huwa anafanya maandalizi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoangalia uumbaji wa Mungu, kitabu cha Mwanzo kinatuambia kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Maandiko yanasema alifanya hivyo kwa siku 6. Si angeweza tu kutamka kila kitu kikatokea, lakini tunaona alifanya kwanza uumbaji wa mbingu na nchi kabla ya kumuumba mwanadamu. Kwa sababu ule uumbaji alikuwa anaufanya ilikuwa ni maandalizi, alikuwa anamwandalia mwanadamu mazingira mazuri. Na ndio maana baada ya kukamilisha ule uumbaji wake, kila kitu akakiona ni chema, ndipo sasa akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale sasa huu uumbaji ambao tayari umeshafanyika. Haleluya. Kwa hiyo tunaona maandalizi ya kwanza ni yale ambayo Mungu hakukurupuka kumuumba tu mwanadamu bila kutengeneza mazingira. Kwa hiyo alianza kwanza kumtengenezea mazingira mazuri, na baada ya kukamilisha ndipo sasa akamuumba Adam na Hawa. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu huyu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu wa mpangilio, sio Mungu wa machafuko. Kwa hiyo kila jambo analipangilia, hawezi kukosea, anajua kitatoka hiki, kitakuja hiki. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote ambalo unalitarajia ya kwamba Mungu alifanye katika maisha yako, ni kwa sababu tu Mungu amelipangilia hivyo. Haleluya. Haleluya. Anajua kinachotakiwa kuanza, anajua kinachotakiwa kufuata, na anajua kinachotakiwa kuwa cha mwisho. Kwa sababu huyu Mungu ni Mungu anayefanya nini? Maandalizi. Ana uwezo wa kufanya vyovyote, lakini alifanya hivi kutoa kielelezo kwetu sisi wanadamu ya kwamba kama yeye Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya lolote huwa anafanya maandalizi. Kwa hiyo na sisi pia tulioumbwa kwa mfano na sura yake tunatakiwa pia kufanya maandalizi kwa jambo lolote lililoko mbele yetu ili tuweze kufanikiwa. Alifanya ule uumbaji uwe endelevu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Uwe endelevu.
Ukisoma kwenye Mwanzo 8:22 tunasoma hivi: muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Haleluya. Kwa hiyo unaona yale maandalizi aliyoyafanya na akaona kila kitu kiko sawa, ni pamoja na kufanya au kutengeneza mfumo ambao utasababisha maisha ya mwanadamu yaendelee. Ndio maana kuna masika, ndio maana kuna kiangazi, ndio maana kuna kupanda, ndio maana kuna kuvuna. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hayo yote yametokea kwa sababu Mungu aliandaa, alikuwa na mipango mizuri, akawa na maandalizi na maandalizi yake yakafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo jingine linaloonyesha maandalizi ambayo Mungu huwa anayafanya ni pale alipoweza kuliokoa taifa teule toka utumwani Misri kwa kumwandaa Musa na kumpatia wito. Haleluya. Ukisoma habari ya Musa kwenda kuwaokoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, hiyo habari unagundua ya kwamba Mungu hakukurupuka, bali alifanya maandalizi kuanzia tumboni mwa mama yake Musa. Ile mimba ya Musa ilipotungwa kwenye tumbo la mama yake, ndipo yalipoanza maandalizi ya Mungu ya kuwakomboa watu wake kutoka utumwani. Na kwa sababu shetani ni roho, na akajua ya kwamba kuna mtoto atakayezaliwa atakayekuja kuwakomboa Waebrania kutoka katika nchi ya Misri, tunaona akamtumia Farao asiyemjua Yusufu kujaribu kuzima maandalizi ambayo Mungu alikuwa anayafanya, kwa sababu maandiko yanasema Farao asiyemjua Yusufu akawaagiza wakunga watoto wote wa Kiebrania watakaozaliwa wa kiume wauawe. Na bahati nzuri wale wakunga walikuwa ni Waebrania, walikuwa ni wacha Mungu. Wakasema hatuwezi kufanya uovu wa kuwaua hawa watoto. Na Farao asiyemjua Yusufu, baada ya kuona ule mpango umeshindikana, kwa sababu alipowauliza wale wakunga wakajitetea, wakamwambia wanawake wa Kiebrania wana nguvu, kabla hatujawafikia wanakuwa tayari wameshazaa tayari na wamesha waona watoto wao, kwa hiyo ni vigumu kuwaua. Farao asiyemjua Yusufu alipoona hivyo, akaamua sasa kutumia watu wake wa Misri. Akasema basi hao watoto wote ambao wamezaliwa wa kiume wa Kiebrania mkawatupe katika mto, watupwe katika mto, waueni kwa kuwatupa katika mto. Lakini tayari kwa sababu Mungu huwa anafanya maandalizi makubwa na ya mapema ya kabla, tunaona Musa hakuuawa. Maandiko yanasema akawekwa kwenye kisafina, akawa anaelea kwenye mto, baadaye akachukuliwa akakulia kwenye nyumba ya Farao, ya binti Farao. Na baadaye alipokuwa mtu mzima, tunaona mpango wa yeye kwenda kuwaokoa Waebrania katika nchi ya Misri ukafanikiwa. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka uone hapo ni kwamba vile Mungu alivyomwandaa Musa kuanzia tumboni mwa mama yake akampeleka kwa Farao, Akakulia kwa Farao, akajua mazingira ya nyumba ya Farao, akafahamu kila kitu pale Misri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona jinsi Mungu alivyomwandaa na alivyompigania hata hakuweza kuuawa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini jambo jingine tunaloona ambalo Mungu pia alifanya maandalizi ni kwamba hakuliokoa tu taifa teule toka utumwani Misri, lakini pia tunaona aliliokoa kabla ya hapo, aliliokoa taifa teule lisiangamie kwa njaa. Aliweza kuliokoa taifa teule lisiangamie kwa njaa kwa kumpatia ndoto Yusufu. Yaani alimwandaa. Mungu alikuwa anajua ya kwamba kutakuwa na njaa kubwa itakayotokea. Kutakuwa na miaka 7 ya kutovuna, ya kutopanda wala kuvuna. Kutakuwa na miaka 7 ya kuvuna ya shibe, sawa? Na kutakuwa na miaka 7 mingine ya njaa ya kutokupanda wala kuvuna. Na kwa sababu hiyo tunaona akamwandaa Yusufu mapema kabisa. Haleluya. Akampatia ndoto. Ile ndoto ilikuwa inaonyesha mipango ya Mungu, kwa sababu Mungu anajua. Kwa hiyo akamwandaa Yusufu, na ndio sababu iliyomfanya Yusufu ndugu zake wamchukie, wakamuuza, lakini mwisho wake yeye ndio akawa ni baraka kwa ndugu zake. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 50, kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari ule wa 20 tunasoma hivi. Hayo ni maneno ya Yusufu kwa ndugu zake. Anasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Haleluya. Kwa hiyo hapa Yusufu anachokisema kwa ndugu zake, anaonyesha kwamba Mungu mipango yake ni ya ajabu sana. Kwa hiyo alijua kitakachotokea, na kwa sababu alijua ndio akaruhusu yale mateso. Hapa Yusufu anawaambia ndugu zake, jamani, ukisoma huku vizuri, unajua hawa ndugu zake baada ya baba yao kufa wakawa na wasiwasi kwamba Yusufu atalipiza kisasi. Lakini sasa Yusufu alikuwa anaelewa mpango wa Mungu kwamba hayo yote alikuwa tu ni maandalizi ili taifa zima lisiangamie kwa njaa. Ndio maana akamtanguliza Yusufu katika nchi ya Misri na akamwinua akawa waziri mkuu. Haleluya. Unaona maandalizi ambayo Mungu pia huwa anayafanya. Kwa hiyo hilo pia ni moja ya mambo yanayotuthibitishia ya kwamba Mungu huwa anafanya maandalizi. Na kwa sababu Mungu huyo anafanya maandalizi, hayo maandalizi aliyoyafanya wakati ule, kulingana na matukio haya ambayo tunaendelea kuyaangalia, yanatuhakikishia ya kwamba chochote ambacho kinatokea katika maisha yetu, Mungu tayari alishafanya maandalizi. Hilo ndio jambo la kutia moyo. Haleluya. Haleluya. Tayari Mungu alishajiandaa. Na jambo jingine tunaloliona ni la Mungu kumuhifadhi Nuhu na kuokoa kizazi chake.
Unajua sisi ni kizazi cha Nuhu. Tuko pamoja? Unaelewa wewe? Unaelewa hilo? Kama Mungu hakumwandaa Nuhu, ina maana sisi tusingekuwepo. Lakini Mungu alikuwa anajua kitakachotokea na akamwandaa Nuhu ili aweze kuokoa kizazi chake ambacho ni sisi. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari ule wa 8 tunasoma hivi: lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Wakati ule Mungu amekasirika, amechukizwa na maovu ya wanadamu, akasema nitamfutilia mbali mwanadamu na mnyama na kila kitu. Lakini wakati anasema hivyo, maandiko yanasema lakini Nuhu akapata neema, akapata kibali kwa Mungu. Na kupitia Nuhu Mungu akaangamiza kwa gharika watu wa wakati ule ambao hawakutaka kumsikiliza Nuhu. Lakini tunaona pia kabla ile gharika Mungu akifanya maandalizi pamoja na Nuhu. Na baada ya maandalizi kukamilika ndipo gharika ilipofanya nini? Iliporuhusiwa. Lakini pia tunaona hata maandalizi ya wokovu wa mwanadamu. Mungu alilazimika kuandaa mpango wa kumwokoa mwanadamu baada ya uasi. Kwenye ile Mwanzo 3:15 tunaona tu ahadi ambayo haikutimia katika Agano la Kale ya uzao wa mwanamke ambaye ni Yesu Kristo kuuponda kichwa uzao wa nyoka ambao ni Shetani. Kwa hiyo hiyo ahadi ambayo Mungu aliahidi baada ya uasi haikuweza kutimia katika Agano la Kale, ila manabii walithibitisha. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Walithibitisha kwa kutabiri habari za ile ahadi. Kwa hiyo tunaona ile ahadi ya Masihi kuja ilichukua karne na karne. Mungu alifanya maandalizi, na kwa sababu alifanya maandalizi, hakuna ambacho kingeweza kuzuia ule mpango wa Mungu kupitia Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu. Kwa sababu tunaona hata baada ya Yesu kuzaliwa, Herode mfalme alitaka kumwangamiza, lakini kwa sababu Mungu alishafanya maandalizi, kila kitu kilikuwa kimeandaliwa vizuri, hilo halikuwezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Lakini tunapoangalia kuhusiana na Mfalme Daudi, mpaka kuwa mfalme kulikuwa na maandalizi ya Mungu ambayo yalimwezesha Mfalme Daudi kuwa mfalme. Tunaona Daudi aliandaliwa alipokuwa anachunga mifugo ya baba yake. Hayo yote yalikuwa ni maandalizi. Alipoweza kuwapigania wale wanyama wasiraruliwe na simba au dubu na wanyama wengine wakali, aliweza kuwachunga vizuri na kuhakikisha usalama wao.
Hayo yote yalikuwa ni maandalizi ya kumwandaa Daudi. Na ndio tunaona sasa inatokea vita ambayo watu wengine wote wameshindwa, lakini anakuja Daudi kwenye eneo la vita na akawa na utayari wa kukabiliana na Goliath. Na Goliath ukawa ndio mwisho wake. Na kilichomfanya mfalme Sauli amruhusu Daudi ili aweze kukabiliana na Goliath ni kwa sababu ya yale maandalizi aliyokuwa nayo. Kwa sababu Daudi alipotangaza nia ya kwenda kupambana na Goliath, mfalme Sauli akawa na mashaka. Alipomwangalia akaona ni kijana tu mdogo, hana silaha yoyote, na akamwambia Daudi, wewe unaenda kupambana na Goliath. Huyu Goliath ni mtu wa vita wa siku nyingi, ana uzoefu, hautaweza kumshinda. Lakini kuonyesha umuhimu wa maandalizi kwa kila jambo, Daudi akamwambia nimejiandaa. Haleluya, haleluya. Daudi akamwambia sikurupuki mfalme, sijakurupuka, ninayo maandalizi, na kwa sababu ninayo maandalizi, huyu Goliath, huyu Mfilisti aliyeyatukana majeshi ya Mungu aliye hai, nitakata kichwa chake leo na mwili wake nitawapa ndege wa angani wale. Ni baraka unapokuwa umejiandaa. Haleluya, haleluya. Ni baraka unapokuwa na maandalizi, una maandalizi ya kutosha kwa jambo lolote lililoko mbele yako. Na maandiko yanasema uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Daudi akamwambia mfalme Sauli, mtumwa wako alipokuwa anachunga kondoo za baba yake, simba alipokuja, nilipambana naye nikashika ndevu zake nikamshinda na nikaweza kumpokonya asiweze kuwadhuru kondoo. Lakini pia dubu, mnyama mkali, naye pia alipokuja nilipambana naye na nikamweza. Kwa hiyo hata huyu Mfilisti atakuwa mmoja kama wale dubu na simba niliowaua. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hapo tunaona Mungu alimwandaa Daudi, lakini na Daudi na yeye kwa upande wake alikuwa tayari kuandaliwa. Ndio sababu akawa amejiandaa. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa kuandaliwa na Mungu, tunaona umuhimu wa kujiandaa pia, na tunaona Mungu angekuwa na uwezo, si alimtamkia Daudi kwamba atakuwa mfalme? Alikuwa na uwezo tu wa kusababisha Daudi aingie tu kwa haraka kuwa mfalme, lakini tunaona kwa sababu Mungu yeye kila jambo anafanya kwa maandalizi, tunaona hata kuingia kwa Daudi kuwa mfalme haikuwa rahisi, lakini kulingana na maandalizi ambayo Mungu aliyafanya na yeye Daudi aliyafanya, iliwezekana. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini pia tunaona eneo jingine ambalo Daudi aliandaliwa, hakumuua tu Goliath, lakini pia kwa sababu alikuwa anaandaliwa ili awe mfalme, tunaona mfalme Sauli baada ya kuwa ameasi, Akawa na matatizo. Ikabidi Daudi, kwa sababu alikuwa ni mtu anapiga kinubi, anajua kupiga kinubi, akachukuliwa akawekwa ikulu pale, akawa anampigia kinubi mfalme Daudi. Na anapompigia kinubi mfalme Daudi, hali yake anapata nafuu. Lakini kumbe Mungu alimpeleka pale kwa ajili ya kumwandaa, kwa ajili ya kusoma mazingira ya pale ikulu. Unajua huwezi wewe ukapelekwa ikulu wakati hujui chochote. Kwa hiyo hata wakati ulipofika Daudi anafanywa kuwa mfalme, alikuwa anaelewa, alikuwa ameshajifunza yanayotakiwa kulingana na nafasi ambayo alikuwa nayo, kulingana na uongozi ambao Mungu alikuwa amempatia. Kwa hiyo unaona jinsi Mungu anavyoweza kufanya maandalizi. Huwa anawaandaa watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana kuna mambo mengine ambayo yanawapata watumishi. Kuna majaribu mengine ambayo yanawapata watumishi. Ni kwa sababu tu ya maandalizi. Ni kwa sababu tu Mungu anawaandaa. Ni kwa sababu tu Mungu anataka kuwainua na kuwaweka katika nafasi ambayo Mungu yeye ameikusudia. Yaani yale majaribu ndio yanampeleka mtu kwenye ile nafasi. Angalia habari za Yusufu. Yale ambayo ndugu zake walikuwa wanamfanyia, lakini kumbe yalikuwa ni maandalizi ya kumpeleka mahali ambapo ndoto yake iweze kutimia. Na ndivyo ilivyokuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaona pia kabla ya Daudi kuwa mfalme, tunaona majaribu ambayo yalikuwa nayo. Majaribu yalikuwa yanasababishwa na mfalme Sauli aliyeasi. Akawa anawindwa. Na ndio maana hata kwenye Zaburi za Daudi anasema nimeokoka kama ndege kutoka kwenye mikono ya mwindaji. Ndivyo anavyosema. Yaani alikuwa anawindwa, mtu ana ndoto ya kuwa mfalme lakini ndio anawindwa auawe. Auawe na Sauli. Kwa hiyo tunaona nayo pia Mungu alimwandaa. Maandiko yanasema kulikuwa na vita kati ya Daudi na mfalme Sauli. Lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika siku kwa siku. Na ndio ikapelekea Sauli mwisho wake kushindwa. Haleluya. Ikapelekea mwisho wake Sauli alishindwa na Daudi akapata ushindi.